Tabia gani pia ipo kwa wanawake wenzako, wasichana wenzako na hauipendi?
Kupenda wavulana wenye hela.
Ni kazi gani unaifanya tu kwa sababu wewe ni mwanamke lakini huipendi?
Kufua.
Una mchumba?
Yes.
Unaye mchumba?
Ninaye.
Na mnasoma wote au yeye yuko na mbishe nyingine?
Hasomi.
Yeye hasomi. Okay, unaweza ukamtaja?
Hapana.
Hapana. Hivi ukimpigia simu, tukimpigia simu kwa namba ngeni, tukimwambia mchumba wako anaomba kuongea na wewe, alafu tukimwambia akutaje jina, unahisi atakutaja?
Hapana.
Kwa nini? Sawa, mambo vipi? Mimi naitwa Nico Smart na hii ni BUA TV. Pamoja na hayo yote, kisha chini umesubscribe. Nipo na mrembo hapa, yupo hapa pembeni yangu. Sasa najua unatamani kufahamu ni nani, kutoka wapi, mbishe zake zinaendaje huko town, au sio? Mambo mzima, uko poa?
Poa. Mzima. Uko poa, sijui wewe.
Niko poa. Mimi naitwa Nico Smart, wewe unaitwa Zakia nani?
Zakia. Zakia Abdalla.
Zakia Abdalla. Achana na hilo Zakia, kuna ile jina ambalo mjini unatamba nalo sana kwenye mitandao na nini.
Zaki Dula.
Zaki?
Dula.
Zaki du?
Dula.
Uko SUA, si ndio? Chuo mwaka ngapi?
Mwaka tatu.
Mwaka tatu. Unasomea kozi gani?
Aquaculture.
Aquaculture. Aquaculture kwa Kiswahili?
Ufugaji wa viumbe wa majini kwa kutumia
Hapa neti.
No.
Kwa kutumia
Yani artificial method, not kwenye natural environment.
Okay. Sawa, na tukishamaliza huko mwaka wa tatu, si ndio? Actually sio muda mrefu naenda kugraduate. Ukisha rudi mtaani sasa, tukuone kwenye taswira gani Zakia? Kama umeshamaliza chuo mtaani tuje kukuonaje?
Taswira ya kujitafuta tu.
Kujitafuta kiaje?
Tafuta maisha, kutafuta hela.
Unatumia njia gani sasa kubadilisha ile aquaculture kupata hela mtaani?
Okay. Kuna vitu vidogo vidogo ambavyo havihitaki nini initial capital kubwa. Kwa mfano unaweza ukafuga hata nili ukazalisha black soldiers zinatumika kama chakula kwa samaki. Hizo yani hazihitaji initial capital kubwa, lakini siwezi nikasema namaliza tu hapa naenda kuapply aquaculture direct. Kwa sababu aquaculture direct lazima uwe na nini initial capital kubwa. Uweze ukaniambia utachimba bwawa la samaki kwa kutumia jembe mwenyewe. Lazima uwe na hivyo magreda sijui ya kuchimba, sijui vidubwasha gani hivyo. Hata ukisema labda hautumii pond unatumia hizi nini sijui rasi sijui aquaponics, lazima uwe na nini pesa kubwa. Yes. Kwa unaweza ukaanza na vidogo dogo au ukadeviate kabisa from aquaculture ukaenda na economic activities nyingine ambazo unaweza uka afford at that time.
Mimi na imani pia ukishamaliza mara baada ya kuanza biashara zako mambo yanakwenda vizuri. Umeanza na mambo ya mabwawa na nini, umezalisha au black soldier. Black soldier ni nini?
Nzi chuma, Chakula cha samaki.
Nzi chuma. Okay, umeshazalisha nzi chuma na pia naamini unatamani kuanzisha familia. Okay. Mpaka dakika hii tunavyozungumza hapa, una mchumba?
Yes.
Unaye mchumba?
Ninaye.
Na mnasoma wote au yeye yuko na mbishe nyingine?
Hasomi.
Yeye hasomi. Okay, unaweza ukamtaja?
Hapana.
Hapana. Hivi ukimpigia simu, tukimpigia simu kwa namba ngeni, tukimwambia mchumba wako anaomba kuongea na wewe, alafu tukimwambia akutaje jina, unahisi atakutaja?
Hapana.
Kwa nini? Kwa nini?
Nilimkataza kunitaja.
Ulimkataza? So tukimpigia simu hapa na tukimwambia akutaje jina mpenzi wake hawezi. Mpenzi wako akikufanyia kosa gani huwezi kumsamehe?
Akinidharau.
Kudharau. Dharau kwa upande upi?
Yani in any means of dharau, let's say akadate na rafiki yangu, hiyo ni dharau. Au hivyo tu.
Sawa. Na kitu cha aina gani unakipendelea sana kwenye maisha yako? Kitu gani ambacho kwa siku Zakia huwezi kukosa kukifanya au unakipenda?
Kujisnap.
Kujisnap. So unapenda sana kujisnap.
Eh.
Zakia ana mambo mengi au? Ukishajisnap
Najiangalia.
Au posti. Hivi mtandaoni unatumia jina gani?
Zaki Dula.
Zaki Dula. Zaki Zedi
Dula. Zaki Dula.
Zaki Dula. Eh bwana, ili ndio jina la kutafutia ugali, si ndio?
Eh, hapana. Sijaanza kutafuta ugali online.
Hivi kwenye ukitazama kwenye dunia sasa hivi, tabia gani ipo kwa wakaka huipendi? Wakaka wa sasa hivi, tabia gani huipendi kutoka kwa wakaka wa sasa hivi?
Tabia gani? Wanapenda mapenzi kuliko kutafuta hela.
Wanapenda?
Mapenzi kuliko kutafuta hela.
Wakaka wa sasa hivi
Eh.
wanapenda
Mapenzi.
kweli?
Mm.
Na we kwa sasa mimi umeniweka kwenye kundi gani? Mimi ni kijana pia, lakini sipo kwenye hicho kitu.
Upo wapi?
Mm?
Upo wapi?
Mimi nipo kwenye kutafuta hela, alafu hivyo vitu sifagilii.
Sawa, inawezekana ila asilimia kubwa.
Eh? Mm.
Hata mi boyfriend wangu anatafuta hela. Mapenzi mapenzi.
Umemtoa.
Eh.
Tabia gani pia ipo kwa wanawake wenzako, wasichana wenzako na hauipendi?
Kupenda wavulana wenye hela.
Penda wavulana?
Wenye hela.
Mbona uongee kwa sauti kubwa huku
Wavulana wenye hela.
wanapenda?
Eh.
Zakia, asili yako ni wapi?
Mbeya.
Mbeya. Hivi naamini kila kabila lina tabia yake. Mm. Hivi tabia gani watu wa Mbeya ambayo mpo nayo?
Wakarimu.
Wakarimu. Mbona kama unajipendelea hivi?
Ukweli.
Ndio tabia yenu kubwa, si ndio? Okay. Na mara ya mwisho kuongea kilugha cha Mbeya ni lini?
Kila siku nikiongea na wakwetu.
Okay. Kwa mfano sasa hivi hapa umsalimie mtu wa Mbeya, unamsalimiaje? Niko na Zakia hapa. Zakia, ni chakula cha aina gani huwa unapendelea kula?
Chips.
Chips. Chips kavu, chips yai, chips kuku,
Chips yai.
Chips yai. Lakini sio kivile, tusikuamini kwenye ubwabwa.
Ah, napika sana.
Unaweza ukatoa boko au madida.
Hapana, napika.
Mara ya mwisho kupika?
Mwezi wa tatu.
Mwezi wa tatu mwaka huu. Kipindi uko likizo. Ni kazi gani unaifanya tu kwa sababu wewe ni mwanamke lakini huipendi?
Kufua.
Kufua. Unafua tu kwa sababu ni hivi. Okay, so baadaye ukishaolewa uko na mchumba na nini, mategemeo yako kwenye hiyo kazi unaitatuaje?
Nitakuwa nafua.